The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsodi ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsodi ya Uhakika. Asante sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema yote yamo katika roho yako. Yote yamo katika roho yako. Haleluya. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, mtu mwema katika hazina yake njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Mungu asifiwe. Mchungaji anaanza kwa kusema, moyo wako au roho ya mwanadamu iliyoumbwa upya ni hekalu la Mungu, yani maskani yake. Hapo ndipo ufalme wa Mungu ulipo. Hiyo ni Luka sura 17 mstari wa 20. Na ni kupitia roho yako ndipo unapowasiliana na Mungu, kwa maana Mungu ni roho. Wow. Ndiyo sababu unapaswa kuelimisha roho yako na kuilinda kwa bidii zote. Mithali sura 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haleluya. Kila kitu unachokihitaji kwa maisha yako kiko moyoni mwako. Hivyo jifunze kuishi kutoka moyoni mwako. Unapoishi kutoka moyoni mwako, hautahangaishwa na matukio ya nje. Uzoefu wako hautaamua mwitikio wako wa hali mbalimbali. Utaishi juu ya mfumuko wa bei na migogoro ya kiuchumi, kwa sababu umejifunza jinsi ya kufurahia ustawi wako na kuchochea au kuwasha kutokea ndani yako. Wow, wow, wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, tafsiri ya Mfalme James inasema, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameweka dunia katika mioyo yao. Fikiria juu ya hilo. Mungu ameweka kila kitu pamoja na ulimwengu ndani ya moyo wako. Haleluya. Hili lisiwe gumu kwako kujihusisha nalo, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko ulimwengu na bado anaishi moyoni mwako. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo, kama mtoto wa Mungu, ona naishi kutokea moyoni mwako. Unachokiona kwa moyo wako ni halisi zaidi kuliko kile unachokiona kwa roho, kwa macho yako ya kimwili. Katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18 inasema, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Wow. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kuona kwa moyo wako kunamaanisha kuwazia na kufahamu kweli za Injili na za ufalme kwa roho yako. Haleluya.
Inakumbusha yale ambayo Isaya alitabiri katika Isaya sura 12 mstari wa 3. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Hivi visima vya wokovu ni vipi? Viko wapi? Vipo katika vilindi vya ndani vya moyo wako. Mambo bora na muhimu zaidi ya maisha, mambo ya milele, yote yako moyoni mwako. Kwa hiyo ishi kutokea ndani. Haleluya! Ishi kutokea ndani ya moyo wako. Mungu asifiwe. Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema uzima na asili ya Mungu vi ndani ya roho yangu. Mageuzi ya kimungu na utukufu unaodhihirika wazi katika nafsi na mwili wangu ni matokeo ya athari na ushawishi wa uzima na asili ya Mungu katika roho yangu. Nimewekwa juu, nimeimarishwa katika utukufu, katika haki, katika mafanikio na amani, kwa sababu ninaishi kutokea ndani. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi utasoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 na Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 hadi wa 36. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, utasoma Marko sura ya 14 mstari wa 27 hadi wa 52 na Hesabu sura ya 27 na ya 28. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, utasoma Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 12 hadi wa 23 na Zaburi sura ya 69 na ya 70. Kwa msaada zaidi au kwa maulizo au kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Umebarikiwa sana. Haleluya.